Mtazamaji wa Global TV, leo tupo tena kwa Afande Sele. Lengo ni kuzungumza na swala lile lile ambalo mara ya kwanza tuliweza kuishia na leo tunaendelea. Na leo tupo hapa na Afande Sele kwa ajili ya kuzungumza wimbo wake wa Bila Marekani. Bila Marekani umeonekana wimbo mzuri sana, lakini umeweza kutoa sintofahamu nyingi sana kwa Watanzania, lakini kwa ubalozi wa Marekani. Na leo tupo naye hapa aweze kutuambia vizuri ni kitu gani ambacho kiliweza kumsukuma kuweza kuandika wimbo huu na aliweza kutumia muda gani kuweza kufikiria zaidi kwa mbali ili aweze kutuambia. Afande Sele, karibu sana.
Asante sana Bi Mwajei. Ya kwanza kabisa, huu wimbo kama ninavyosema mara nyingi sio wa leo. Yaani wimbo kama mashairi yameandikwa sana hizi siku za karibuni, lakini idea ya wimbo iko muda mrefu sana na imetokana na yale ambayo yamekuwa yakizungumzwa duniani na kuonekana yakitendeka. Yaani ukisikiza wimbo wenyewe ndani unaona nimetaja mambo kama ya Iraki ya Saddam ni miaka 90 huko. Nimezungumza mambo ya Gaddafi Libya ni miaka mingi iliyopita, lakini pia nimezungumza yanayoendelea sasa hivi kama huko Ukraine, kama na Kongo huko Sudani na maeneo mengine kama Syria na maeneo mengi ambayo yana matatizo ambayo yamesababishwa kwa namna moja au nyingine na tamaa ya Marekani au labda kile ambacho Marekani anaamini kwamba anastahili kukipata hata kama sio cha kwake na anastahili kuwa nacho. Kwa hiyo mashairi yake na wimbo wenyewe nimeuandaa muda kwa sababu dhumuni kubwa ilikuwa ni kuwafikiria viumbe wengine, sio binadamu pekee, kwa sababu tunapozungumzia Marekani tunazungumzia taifa kubwa, sio kisiasa tu bali kisiasa, kiuchumi, hata kijeshi. Kwa hiyo leo hii pia tunazungumza kwenye kipindi ambacho maendeleo ya teknolojia duniani yamekuwa ni makubwa sana. Kwa kama ni hivyo basi kuna nchi nyingi ambazo sasa hivi na zenyewe zimekuwa kubwa kama Marekani ilivyo. Kwa hata kwenye upande wa kutengeneza silaha teknolojia imekuwa kubwa. Kwa si ajabu leo nchi nyingi zina nyuklia, tofauti na zamani ambapo Marekani alikuwa akiamua kusema kitu anasema, hamna anayesema. Lakini leo hii nchi nyingi zina nyuklia. Kwa hiyo wimbo huu bila Marekani nimezungumza ili kutengeneza mustakabali wa dunia yote kwamba kama halitaendelea hivi na Marekani anaendelea kufanya nao yafanya, dalili tunaziona. Alimvamia Gaddafi na Saddam, hakuna kilichoendelea hata Syria. Lakini leo tunaona kule Ukraine kuna vita na Mrusi anapigana pale, Mrusi anasapotiwa na wengine kama Mchina, kama Muhindi ambao wote wana nyuklia. Kwa hiyo wimbo huu umebeba mustakabali wa maisha ya dunia nzima na vitu vilivyomo. Nadhani ndio sababu ya kutoa wimbo huu kwa wakati huu ambao nimegundua Marekani tayari anajaribu kuingilia vita ambayo anayepambana kule ana nyuklia ya kutosha. Kwa hiyo ni muda sahihi wa kutoa wimbo, ingawa idea iko toka zamani sana.
Ulitumia uhalisia gani kuweza kutambua kwamba Marekani ndio wanafanya hivyo vitu, kwa sababu umesema kwamba hujawahi kufika Marekani na huwezi kutamani kwenda Marekani?
Wanasema wenyewe kwenye lugha zao za Kizungu wanasema no research no right to speak, kwamba bila tafiti hutakiwi kuongea. Sasa wimbo kama huo nimefanya tafiti za kutosha, lakini tafiti nyingine hata hazina haja kusema nimezifanya, isipokuwa zinaendelea kuwepo. Kwa mfano ninaposema tazama Iraki ya Saddam na Iraki ya sasa hivi iko wazi. Ukienda kwa Google, hata usipo Google tu, hata mwenyewe ukifuatilia historia na kusoma maandishi, wanaopenda kujisomea wanagundua Iraki ya Saddam ilikuwa inakwenda kuwa dunia ya kwanza. Ilikuwa ni nchi ambayo ina starehe, ina kila kitu ambacho mwananchi anatakiwa akipate kutoka kwenye serikali yake. Ukiangalia Libya ya Gaddafi ilikuwa ni nchi ambayo ina uchumi mkubwa kuliko nchi nyingi za Ulaya. Lakini leo hii ukiangalia Libya hali ilivyo ni tofauti. Ukiangalia Iraki ni tofauti. Ila kama haitoshi, angalia Kongo, ndugu zetu jirani, ni nchi ambayo ikiweza kujitawala, ikajitawala yenyewe, kwamba Kongo ikatawalika, kwamba rais akawa mmoja kama vile sisi hapa anatoa amri na hii inafanyika, basi huenda Kongo leo ingekuwa ni nchi ambayo ina uwezo wa kusaidia Afrika nzima ikawa tajiri, kwa sababu leo tunapozungumzia simu za mkononi na vitu vingine hutengenezi bila kwenda Kongo kuchukua matirio yake, na madini mengine mengi yako pale Kongo, na utajiri ambao hauhesabiki upo pale Kongo. Lakini kwa makusudi kabisa leo hii unashangaa unamuona muasi wa Kongo anakamatwa, amevaa suruali imechanika, amekonda mpaka mifupa inaonekana, lakini amebeba silaha ya kisasa, silaha ambayo imetengenezwa mwaka 2022, gharama yake hata gari huwezi kununua gari ndogo, lakini anayo muasi kule polini ambaye ni maskini. Unajiuliza kaipata wapi? Ukiangalia made in wapi? Made in Marekani, made in siwi, una nchi zingine zinazoshirika na Marekani, wazungu wenzake. Kwa unaweza kuona kwamba hata Sudani watu wapigani kwa mikuki pale na manati, wanapigana kwa silaha zimetoka huko huko kwao. Kwa hiyo nadhani kwangu mimi nilichokizungumza nimekifanyia research ya kutosha, lakini kama haitoshi ushahidi mpaka leo bado upo kwenye maeneo mengi niliyoyazungumza, na ndio maana sioni ajabu kuona kwamba watu wengi wameupokea, kwa sababu wao nilioyaongea hayako kwenye akili yangu, yapo kwenye akili ya kila mtu mwenye kujitambua, kila mtu ambaye sio mjinga, kila mtu ambaye anamfikiria mwingine, kila mtu ambaye anafikiria future ya vizazi na vizazi vyake vijavyo, kwamba kama Afrika leo hii iko hivi, kama huyu akiendelea kufanya anayoyafanya, Kongo itakuwaje kesho kutwa? Na kama leo ni Kongo, Kongo ni jirani wa Tanzania, sisi tunaathirika moja kwa moja na vita vya Kongo, Burundi Na Rwanda na sehemu nyingine ambazo zina vita, kwa sababu tunapokea wakimbizi, tunaacha kujihudumia kwenye mambo yetu binafsi, tunajikuta tunahudumia wakimbizi, wanafanya ujambazi, wengine wanafanya vitu vya ajabu kwa sababu wana hali ngumu ya kimaisha kwenye yale makambi, lakini yote hayo ni kwa sababu ya hawa Marekani. Kwa hiyo nimefanya research ya kutosha kujiridhisha, na mengine mifano iko hai mpaka sasa.
Nyimbo yako imeonekana kutrendi sana katika mitandao ya kijamii na ukiangalia kwenye Twitter ubalozi wa Marekani umeweza kutweet. Je, kuna kauli yoyote ambayo umeweza kuipata kutoka kwa serikali ya Tanzania, kutoka kwa serikali ya ubalozi wa Marekani?
Hapana, kusema kweli kwa Marekani sijapata ujumbe wote zaidi ya ile walichokiandika. Lakini kwa serikali ya Tanzania mwanzo, wakati nyimbo ndo kwanza na siku ya pili nilipigiwa simu na BASATA, wakaniambia kwamba wimbo huu ni uzuie kwa sababu unahatarisha si diplomasia, si mahusiano na vitu kama hivyo bla bla kibao. Lakini nikawaambia mbona Wamarekani wenyewe ndio wanatufundisha hayo mambo kwamba uhuru wa kujieleza wao wanauweka mbele, na demokrasia wanatuambia tuifuate ndani yake, na hilo jambo ndio kipengele muhimu hicho, uhuru wa kujieleza. Kwa wenyewe BASATA mnanizuia kwa mujibu wa nani? Oh, tumepata maagizo kutoka juu, lakini mimi nikaona ni bla bla. Nilivyowajibu kwamba kama ni basi wanipe kwa maandishi, kwa wananizuia kwa maandishi, waniwekee na sababu nimepokosea ni eneo gani ili nilibadilishe. Wao kama wasimamizi wa sanaa wanaambia umekosea mstari huu na huu ni ubadilishe. Hawakunijibu tena, isipokuwa kesho yake baada ya siku ya tatu nyimbo imetoka, nikapigiwa TCRA na wenyewe wakaniambia kama nilivyoniambia BASATA kama ni uzuie wimbo kwa sababu serikali yetu na serikali za Marekani zina mabeberu wengine, ni rafiki zetu, tunataka tusaidie. Kwa hiyo tunaomba utoe wimbo utaharibu. Mimi nikamwambia kwanza ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu wao wenyewe Marekani hawajasema lolote na wao ndio wanatuhimiza kuwa na uhuru wa kujieleza. Kwa hiyo nikawajibu kama nilivyowajibu BASATA. Mwisho akaniambia niuzuie, tutaongea si mambo yanayofuatia. Nikamwambia niandike, nipeni kwa maandishi, mniandikie kile ambacho nimekosea ili na mimi niweze kupigania haki yangu ya kujieleza na haki ya kazi ya akili zangu nilizofanya. Sio tu kwa maneno maneno tu, mtu ameshiba tu ofisini kwake kakaa amepata mishahara bila sababu, anataka kuzuia kazi za wengine. Kwa hiyo wakashindwa kunijibu. Kwa matokeo yake hali imeendelea kwa hivyo mpaka sasa hivi nilipoona nani maandishi ya ubalozi wa Marekani na wenyewe bado hawajaniambia zaidi ya kile walichokiandika. Kwa hiyo nadhani mpaka sasa hivi mambo yanaendelea kwa kama yalivyo, hamna kilichotokea tena.
Unafikiri baada ya hii nyimbo ya Bila Marekani kuna kitu ambacho umeweza kukiongeza au umeweza kukipunguza?
Kilichopungua sikioni, ila kilichoongezeka na kiona. Kuongezeka ni kule kuzidi kuaminika kwa yale ambayo ninayaimba, na kama haitoshi kufika mbali kwa yale ambayo ninayaimba. Kwa sababu siku zote mimi nimesema muziki wangu unaegemea kwenye ukweli. Hasa kama nitaimba kitu ambacho hakiwafikii walengwa, manake nakuwa sijatimiza nadhiri yangu ya kusema ule ukweli wangu ufike mahali husika. Ni kama vile mwindaji ambaye hajalenga shabaha kwa yule mnyama aliyomkusudia, au kamlenga padogo amekimbia, hajaweza kukaa. La mimi kwa huu wimbo naamini umetimiza malengo yangu na umeniongezea kitu kwenye sanaa yangu, kwa sababu umefikia malengo kwa haraka na bila video, ni audio tu, lakini tena kwa lugha ndogo ya Kiswahili. Na ndio maana pia nasema ukuu wa Mungu umeonekana kupitia hichi nilichokifanya, kwa sababu mara nyingi nawaambia watu kwamba Mungu ndio pekee ambaye anaweza akatoa takataka kutoka kwenye jalala, vumbi zile zikaingia mpaka ikulu na makasri ya wafalme, zile vumbi zikafika. Na ndio maana leo hii hata ukienda ikulu kuna mtu kazi kufuta vumbi, unajiuliza vumbi zimetoka wapi? Zimetoka huko majalalani. Kwa naamini kwamba meseji yangu ni mfano huo. Ni kama vile Mungu alivyotumia Biblia, lugha ya Kiebrania, lakini Biblia iko dunia nzima, au Korani lugha ya Kiarabu, lakini iko dunia nzima. Kwa hiyo naamini pia kwamba katika hili malengo yangu yamefikia, lakini pia ni ukuu wa Mungu umejionyesha kwamba mtu mdogo anaweza akasimama akaielezea dunia jambo kubwa lenye maana, na kama litafanyiwa kazi basi litaiokoa dunia nzima. Haijalishi kama wanadiplomasia wakubwa wa dunia nzima wanalijua, wameshindwa kuliongea. Na mimi naamini wanajua, hata Wamarekani wenyewe wanajua wanayoongea kama ni ya ukweli, na yakifuatwa mambo yatakuwa salama, dunia itakuwa sehemu nzuri ya kuishi kwa viumbe vyote. Kwa mimi naamini kabisa kwamba katika hili nimeongeza jambo kubwa, sijapunguza chochote yani.
Okay, tumalize kwa kusema kwamba una nini la kuambia mashabiki yako, lakini wakiongozwa na uongozi wa ubalozi wa Marekani, lakini pia kwa serikali ya Tanzania kwa ujumla?
Mashabiki wangu nawaambia kwamba aluta continua, kwa sababu toka mwanzo niliwaambia mziki wangu naegemea kwenye ukweli na mziki wangu hauimbi vitu vya kijinga. Kwa hiyo mimi siamini kama nina mashabiki wajinga, kwa sababu mimi mjinga hawezi kuwa shabiki wangu, atanichukia tu, kwa sababu mjinga siku zote hapendi ukweli. Kwa mashabiki wangu wa ukweli waendelee kuwa wa kweli na wasimamie kweli pale walipo, kuanzia kwenye ngazi ya familia zao wawe wa kweli. Kama hauna hela ya mboga kwa watoto wako, waambie wanangu, leo mimi sina hela ya mboga, tuleni matembele chukuchuku, mafuta yamepanda bei, tuleni hiki, waelewe. Kwa ukweli ndio kitu Ambacho nataka wakisimamie sehemu yoyote, wasiogope kama utapingwa na wangapi. Ukweli ni ukweli, hata kama utapingwa na watu wote. Wakati fulani ukweli una tabia fulani ya kijinga sana. Ukweli una tabia ya kuchelewa, lakini una tabia moja nzuri sana, haushindwi. Unachelewa lakini haushindwi. Kwa hiyo nataka niwaambie, nitasimamia kwenye ukweli na wao waendelee kusupport ukweli, kwa sababu kweli ndio Mungu mwenyewe. Mungu wetu ni Mungu wa ukweli na yeye kweli ndio yeye mwenyewe. Kwa hiyo wasimame upande huo. Kwa upande wa serikali ya Marekani, na nasema tu naipongeza kwa sababu wameonyesha kwamba wanaweza kuwa mfano bora kwenye upande huo, pamoja na mapungufu mengi tunayoyasema wanaoyafanya wao kama taifa kubwa la Marekani, lakini kwenye kile ambacho kizuri lazima tukiseme kwamba Marekani wameonyesha kwamba dunia inahitaji kuwa na uhuru wa kujieleza, kwa sababu kuambiwa ukweli na kutekeleza kile ulichoambiwa ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kwanza pokea ukweli, hapo baadaye kama utaamua kufanyia kazi, kutokufanyia, lakini ukweli ufike kwa faida ya wengine na vizazi vijavyo. Labda pengine serikali ya Marekani leo hii inaweza kuona ukweli wangu ndio nimeuongea unawaumiza, lakini wanaweza wasiufanyie kazi sababu na kiburi tu cha madaraka na ukubwa, lakini huenda vizazi vyao baadaye vikaufanyia kazi ukweli wangu, dunia ikawa sehemu salama ya kuishi. Na kwa serikali yangu ya Tanzania, napenda kuona ikijifunza kupitia serikali ya Marekani kwenye jambo zuri, sio kwenye mambo mabaya. Mabaya yao tuyaache, kama mambo yao si ya jinsia moja kuoana tuachane nayo, lakini mambo kama haya ya kuheshimu uhuru wa kujieleza, napenda serikali yangu ikajifunza.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.